Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni Libe Tz Learning Desk. Leo hii tuna furaha kubwa, tuna mgeni katika studio yetu anaitwa Padri Ngarau Gabriel, ni wa Jimbo Katoliki la Moshi, mtaalamu wa lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan.
Ahlan bik.
Kaifa hal?
Ana bikhairin walhamdulillah.
Ana bikhair, alhamdulillah wa aidan.
Naam.
Min aina anta?
Ana min Tanzania wa adrusu lugha al-arabiyata huna fil Kahirati.
Naam. Naam. Aina baituka fi Kahirati?
Baiti fi Misra al-Jadidati.
Oh, adhim adhim adhim.
Naam. Shukran.
Ahlan wa sahlan fi hadhihi makan.
Naam.
Alyawma ana sayyid. Ana sayyid. Aina usratuka?
Usrati fi Moshi, Moshi fi Kilimanjaro fi Tanzania.
Naam. Naam, naam.
Naam.
Oh, kaifa lughat arabiyata?
Lugha al-arabiyatu jamilatun jidan, lakinaha sabatun aidan.
Naam. Naam. نعم، لغة عربية جميلة ولكن صعبة. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله.
Sabatun jidan jidan. Naam.
Basi ndugu zangu watazamaji, subscribe, share, comment. Huyu leo hii atakuwa ndiye mwalimu wetu katika chuo chetu kikuu cha lugha kinaitwa Libe Tz Learning Desk. Kwa hiyo subscribe, na atakwenda kufundisha vipindi kadha wa kadha. Labda useme kidogo utaelezea kitu gani, alafu ndio twende ubaoni moja kwa moja.
Asante sana ndugu Liberio Simon.
Naam.
Labda leo nimkaribishe mtazamaji wako, msikilizaji wako, kuweza kujifunza walau vitu vichache vichache muhimu, walau dhamiri hizi ambazo tunaita kwa Kiingereza pronouns, na nitatumia lugha zote tatu, Kiingereza, Kiswahili na Kiarabu chenyewe kwa manufaa na mapana kwa manufaa mapana zaidi ya wale wanaotufuatilia na watazamaji mshahiduna.
Naam. Naam. Tatu. Ya, ni faida. Sawa sawa. Naam. Mapana. Mashallah, mashallah. Ya, wazao mushahiduna, watazamaji mushahiduna.
Kwa hiyo tutatumia zote hizo walau kwa leo waweze kujifunza hizo pronouns, na tutajaribu kufanya conjugation ya walau kitenzi kimoja tuweze kuona conjugation tasrif inaendaje katika lugha ya Kiarabu.
Naam. Naam. Naam.
Nadhani itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. Kwanza mimi nikushukuru sana Father Gabriel,
Ndio.
shukran laka lihadhihi wakati, kwa wakati huo.
Naam.
Asante sana kwa wakati wako kwanza na utayari wako, kwa sababu mimi ni kati ya watu ambao tumepambana, tunaongea kwa Kiarabu kwa kuungaunga tangu mabonde kuinama nikiwa mkoa wa Kigoma, unaona nimepambana sana. Kwa hiyo lakini kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba nilipata wasaa huu sasa wa kusoma sasa officially.
Kiarabu cha kuchanganya na Kiha. Ndio.
Lakini niseme kwamba video ziko nyingi sana ambazo nimejitahidi kufundisha mimi mwenyewe. Sasa nikasema hapana, nichanganye radha kidogo. Ndio maana nimeona nikuombe tuwe na vipindi, hata tutatengeneza hata video 10 kidogo, ili basi sauti yangu wasiichoke kila siku.
Okay. Sawa sawa, niko tayari kuwasaidia ndugu zetu ili wale ambao wanapenda kujifunza lugha hii waweze kuongeza maarifa fulani.
Basi. Okay. Naam. Okay, ahlan wa sahlan, baiti baituka.
Naam. Ahlan bikum.
Okay, shukran jazilan.
Shukran. Afwan.
Okay, kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, usikose video inayofuata baada ya hii, kwa sababu hapa nilikuwa na muintroduce ili mfahamu. Ni padri wa Jimbo Katoliki la Moshi, mtaalamu wa lugha ya Kiarabu. Yala yarabina haya.